Tumekaa na mke wangu kwenye hoteli ya nyota 5 Johari Rotana usiku huu kuzungumza na fans wetu, kuzungumza na mashabiki, lakini kubwa ni kuwashukuru wote mliotutakia heri, baraka na fanaka kwenye harusi yetu, mimi na mke wangu. Tumeona mapenzi yenu kwetu na nyingi salamu za kutakia heri zimetutia nguvu. Kiufupi tumetaka tu tuwashukuru, tuseme asante kwenu na tuwaahidi kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumekusudia kuishi kwa furaha na amani,
Kuna request.
mimi na mke wangu Rushaina.
Inshallah.
Rushaina, wasalimie bwana fans wa Bugari,
Watu wengi kweli. Sijasoma swali hapo.
Request tena.
wasalimie
Hai. Assalamu alaikum. Tunashukuru.
wote. Basi Rushaina atakuwa ananisomea, hebu nisomee maswali bwana, manake watu wataka kujua mambo mengi, wengine wanataka kujua mpaka mambo ya mpira. Nitajibu muda kadri nitakavyokuwa nao.
Allah awape kizazi kilicho bora na maisha marefu.
Amin, amin, amin,
Amin. Mungu akupe moyo wa upendo na kuachana na watu wa mitandaoni. Amin.
amin. Wanasemaje Waswahili wenzetu?
Hongera kwa kuvuta jiko lingine. Allah akujalie maisha marefu na furaha.
Amin,
Mungu awasimamie. Shukran. Amin.
amin. Mnaweza mkauliza maswali yoyote, nao time na katika kipindi hiki cha honeymoon. Unajua honeymoon wakati mwingine nakuwa na muda. Mi sio mpenzi sana, mnafahamu, wa kuingia live kwenye Instagram, lakini leo nimepata muda, nimesema basi nizungumze na fans katika siku mbili tatu hizi. Mengi yametokea, mnaweza mkazungumzia mpira, mkazungumzia life yangu, mkazungumzia chochote kile mnachokiona kinafaa kuulizwa, basi ruksa kuuliza. Kuna maswali
Mbona kanuna shemeji? Sijanuna.
anune kwenye harusi
Samahani jamani, kwa hiyo una wake wangapi?
na wake wawili, na leo labda watu wengi hawajui, mimi naweza nikawa labda mtu mwenye bahati. Kitu kimoja ambacho watu hawajui ni surprise hata kwangu. Mke wangu mkubwa anaitwa Rubaina Salum. Mungu akanijalia kumpata mke wa pili Rushaina Salum. Yaani angalia hiyo coincidence ambayo yani imetokea bila mimi kujijua.
Na kuna swali hapa. Umeupokeaje ujio wa Ally Kamwe?
Nimepokeaje ujio?
Ally Kamwe.
Mimi nimepokea jambo hili very positive kwa sababu sisi tunataka tupeleke klabu hii mbele. Ni tafsiri tu ya watu ambao kwao wao furaha yao ni kuona kunakuwa na magomvi, na ni watu ambao hawanijui vizuri. Mimi nimepokea vizuri sana na nadhani nitakaporudi kazini hata kama wengi wanavyojua mimi nimefungiwa, lakini bado mimi ni mwajiriwa wa Yanga. Nitampa ushirikiano, tawasaidia.
Nitawaguide wote walioingia hivi sasa na nitawapa full support na naamini watafanya vizuri sana, kwa sababu wanayo guide ya mtu ambaye ana experience, wanayo guidance ya mtu ambaye anajua siasa za mpira vizuri, wanakuja kufanya kazi na mtu ambaye anataka kuona results. Mimi ni mtu wa results. Yaani ukiniuliza Haji ni mtu gani, mi ni mtu wa matokeo. Yani kwa ningefurahi zaidi kufanya kazi na wadogo zangu hawa, kwa sababu wao watakuwa na speed, mimi nita set standard ili tupate results.
Haya, swali lingine. Hii ni question to your wife. Is she gonna take care of you and your family and kids, please?
Pardon?
Yeah, sure, why not?
Sauti kama
Kuna swali lingine
Nanyosha.
kuhusu Yogo. Rushaynah ndo umemwacha Yogo. Naomba niongee kitu kimoja, maanake naona stories na trend mitandaoni like Yogo sijui nini nini. Mi na Yogo tumeachana kitambo sana. Naona imeonyeshwa sijui tukio la miezi 11 nyuma iliyopita, sijui ilikuwaje. Sisi baada ya ile miezi 11
inabidi tukate.
tukasema huko.
Si vizuri.
Okay, so tukasema miezi 11 ilivyopita, tumekaa kama miezi miwili nadhani, tukaachana. Na tumeachana, kila mtu akaendelea na maisha yake vizuri, kila mtu akawa na mahusiano yake mengine mapya vizuri. Na wakati Haji anakuja kwangu kwa lengo la mahusiano, muda huo hata yule ambaye nilikuwa na date naye baada ya Yogo nilikuwa tayari nimeshaachana naye. Lakini hapo tulikuwa tunafanya kazi nyuma kama miaka mitatu minne na Haji. Kwa hiyo nadhani hapo nitakuwa nimejibu vizuri sana. Huyo Yogo naomba hata asiinvolviwe kwenye hili swala kwa sababu hatukuwa na mahusiano yoyote by that time. Ni kitambo kirefu sana kilikuwa kishapita tangu mimi nimeachana naye. Na yeye yuko sasa hivi anaendelea na maisha yake. Ndio maana mmeona hata hajaongea kitu. Anaendelea na maisha yake, ana maisha yake, ana mahusiano yake, na mimi nina maisha yangu na mahusiano yangu. Tunachojuliana sisi ni mtoto. Tena mtoto wangu mwenyewe haongei na mimi, anaongea na mama yangu kwa sababu mtoto wangu yuko kwa mama yangu. Bas, that's it. Na kuhusu swala la kwamba sijui nimekuja huku kwa sababu ya pesa, no. Kwani nyinyi mnamuona Bugatti kama ana hela eh? Mnamuona tajiri, mnamuona gharibu huyu. Wanakuona gharibu ujue.
Bwana, wengine wanajua mimi labda yani Gharibu ndo mimi labda.
Wanajua una hela. Huyu sio gharibu jamani, hana hata pesa. Mi nimeweza kufanya naye kazi kipindi kirefu and I know him. Hana hela yoyote. Ni
Muomba Mungu mwenzenu.
basi anapata tu hela ya mboga, wala msidhani hata ana hela hivyo kwamba eti nimepata pesa. Hana hela jamani, Haji. Hana hela mume wangu, mwacheni. Maswali mengine?
Au ukitaka unajua sasa hivi nitakuwa nafanyaje? Sasa hivi nitakuwa navaa misuli, sandals, makubadhi ya ajabu ajabu.
Hata ukivaa makubazi bado ni Bugatti. Wanasema bado una hela.
Watasema sasa kwa sababu labda nadhani unajua kuogaoga hivi watu wakiona vacation Dubai labda wanajua mimi tajiri.
Kwa usoni.
Kama alivyosema mke wangu, mimi muomba Mungu. Sasa wewe wafuate sasa mimi nina hela.
Hana pesa.
Mimi muomba Mungu.
Nihamie Yanga.
Hiyo haihitaji mjadala.
Tajifikiria, tajifikiria,
Hilo sikizeni. Ngoja nikwambie, yani mimi Katika kitu sina excuse ni kwamba eti mke wangu si humu ndani kwa tunabishana, hakuna kufikiria, hakuna nini, yaani haihitaji mjadala.
tajifikiria. Basi ninunueni.
Hakuna wewe kuwa mimi sasa ushauri na Yanga automatically wewe ni Yanga. Yaani nikawa na fighting room, nikirudi mwanamke kavaa jezi nyekundu, shekhe, haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Wewe umeolewa na Bugatti la Young Africans, wewe ni mama la Yanga.
Kwa hiyo
Yaani ile
nimenunuliwa jamani na wanayanga.
siku nilopiga goti ndio pale nimekusilimisha. Pale nikapiga ashhadu annaka Sayyidina Muhammad, umemaliza ndani ya moyo wako, lakini ukasema na mimi kuanzia sasa hivi Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo sema kabisa mimi ni Yanga, waambie.
Mimi ni Yanga wa kununuliwa.
Yanga Yanga tu.
Yanga wa kununuliwa.
Yanga Yanga tu. Yanga Yanga. Mabibi na mabwana, kuna maswali mengine mke wangu?
Swali jingine vipi kuhusu rufaa yako bado ipo?
Yes, tume appeal kwenye level nyingine ya juu. Na naamini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kama imeandikwa, inshallah nitashinda, na sitakuwa nimeshinda mimi. Kwangu mimi naamini itakuwa umeshinda mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi tuache wakati huu vyombo vikishughulikia, basi tuache tusi fight. Na naombe katika swali hilo la kuhusu rufaa yangu, kiuhalisia nisingetamani kuona fighting baina ya washabiki na shirikisho. Washabiki wetu naomba wawe calm. Wakati nilipokuja Yanga, press ya kwanza nilisema, na wote mnakumbuka, hatuhitaji kuwa complainers wala hatuhitaji kuwa tunalalamika lalamika, na naendelea na msimamo huo huo. Najua kuna mambo yanakera na udhi, lakini lazima tuache. Yani tusifanye siasa za mpira zikawa ngumu. Tuzilainishe hizi siasa zetu, tuache nature itakuja ku take course, tuache uhalisia utastawi au utaonekana wenyewe. Nimeona hata juzi timu ya taifa ilikuwa inacheza tunaandika comment mbaya kuhusu national team kwa sababu tu ya siasa au kwa sababu ya mambo yaliyojitokeza hapa katikati. Hilo jambo mimi siwezi kuliunga mkono hata kidogo. When it comes kwenye national team hakuna compromise, na nilirudia mara kwa mara. Yaani haijalishi maslahi yangu wala maslahi ya club, ni maslahi ya nchi tuweke mbele. Kwa hiyo na sasa hivi sisi wanayanga tuonyeshe hatuna nongwa, tuonyeshe hatuna shida na shirikisho, twendeni mbele. Yangu mimi ni sehemu ndogo sana ya mpira wa Tanzania. Hata nikifungiwa mpira wa Tanzania hauathiriki chochote kwa kutokuwepo kwangu kwenye mpira, lakini timu ya taifa is there. Kwa hiyo tuweke mbele maslahi ya taifa. Mungu akijalia, nimeandikiwa kurejea salama kwenye mpira kama msemaji, kama mfanyakazi official ambaye anisemea Yanga, basi itakuwa heri. Kama haijaandikwa, basi bado mimi ni hai, bado na page zangu za mitandao, na wiki ijayo sasa tutaanza vizuri kwenye Manara TV, bado nitashiriki kwa namna vile ambavyo taratibu na sheria zinaruhusu. Kwa hiyo niwaombe tusifight chochote na TFF, tusifight chochote na mamlaka, tuache. Hiki sio kipindi cha fight. Mimi interest yangu nadhani sasa hivi iwe kufuzu kwenda group stage, iwe mvua iwe jua, hiyo ndio priority ya wananchi. Tusifight na tuombeane dua, yatakwisha tu, hakuna lisilokuwa na mwanzo likakosa mwisho, hakuna. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, msijali, kama Mungu ameandika basi inshallah jambo hili litaisha kwa kheri inshallah. My darling, tell me. Kuna swali lingine?
Mpango upate sekretari mwingine au msaidizi?
Huyo hakuwa secretary, huyo alikuwa personal assistant mpaka juzi tarehe 26 majira ya Isha ndio personal assistant. Nilipopiga goti kumua ndo ukakomea pale, lakini yeye bado atabaki na jukumu lake kama manager wa Manara TV. Mimi sita run, sitaingia katika shughuli zote za operation, atazisimamia yeye na watu wa habari, kwa maana watu wa media. Kwa hiyo sasa sio kwamba atakuwa personal assistant yeye tena, sio personal assistant, yeye ni zaidi ya personal assistant kwa sababu ni mke. Mke ni zaidi ya personal assistant, lakini atabaki kuwa manager wa Manara TV, atarani yeye na watu wa media. Mimi nitakuwa tunafanya vipindi vile ambavyo nitaona. Nitakuja na kipindi kinaitwa The Truth ambacho nitakuwa na hoji wanasiasa wakubwa, ma celebrities wakubwa, wasanii wakubwa, yani watu tofauti tofauti, wafanyabiashara wakubwa. The Truth, yani mtu anajielezea mwenyewe maisha yake. Itakuwa ni kipindi best, lakini itakuwa na kipindi kingine kinaitwa Football Battle. Hiki ni kwa ajili ya mpira tu, tutakuwa tunajadili na wachambuzi tofauti, wachezaji wa zamani, tuna discuss issue iliyokuwa current wakati huo. Kwa hiyo nitakuwa na vipindi viwili kwa wiki, Football Battle na The Truth, lakini chini ya usimamizi wa manager Rushaina pamoja na hao wataalamu watakaokuwa tumewaingiza kwenye mfumo wetu, kwa maana ma producers, ma directors na nini. Niko nafanya vipindi vyangu viwili per week. Basi katika kipindi, kwa hiyo tegemea kuanzia wiki ijayo utaanza kuona The Truth, utaanza kuona Football Battle ambayo tutakuwa tunajadili mpira na kutakuwa na hiyo session inayofanya tuiite Football Battle. Kwa hiyo kipindi chenyewe kitaitwa Football Battle na kingine The Truth, ambavyo hivyo nitaviendesha mimi mwenyewe chini ya mamlaka ya Rushaina binti Salim.
Umeambiwa Bugatti jibu maswali yanayohusu ndoa ya mpira achana nayo sasa hivi uko honeymoon.
Mambo ya mpira huwezi kuacha, mimi naishi mpira, watu wanaelewa. Yaani mimi mpira ndio maisha, nimezaliwa na wacheza mpira, nimekula maisha ya mpira, wazazi wangu wamenisomesha kwa sababu ya mpira, nimepata jina kwa sababu ya mpira. Sasa mimi mpira ni mimi mpira tofauti na watu wengi. Mimi mpira ni uko katika damu, yaani mimi damu yangu ukichanja hivi inapiga kama kitenesi.
Mpira.
Mimi mpira ni life. Mpira mimi sio starehe kama wengine, mimi mpira ni maisha.
Haya, swali. Mtalaka wako ulimpa uhuru wa kuchagua timu, why nini inamlazimisha kuwa Yanga? Kwani kuna talaka yako ulimpa?
Hapana. Unajua nikwambie kitu kimoja. Anamzungumzia kwanza, mimi sipendi kumzungumzia mtalaka wangu, sio staarabu. Katika usi
Mbona kama unampenda sana huyu mke wako?
wake zangu wote nawapenda. Huyu leo katoka kuniambia exactly hayo kwamba wewe inaonekana unampenda sana, kwa sababu unajua hapa napata jamani, na changamoto moja kama nilivyowaambia mwanzo, huyu anaitwa Rushaina, yule anaitwa Rubaina.
Mhm. Nakosea majina.
Kwa hiyo kukosea majina, yani huku nakosea, nikienda kule nakosea, kule na sasa hiyo inakuwa kama challenge, lakini wote wawili nawapenda na nimewaahidi nitawatengenezea uadilifu, nitafanya uadilifu, nitazigawa siku kwa uadilifu, nikimpa huyu siku yake nitafanya huyu. Kwa mfano leo nimefanya Insta live na Rushaina ili kutekeleza adala iliyotamkwa kwenye na dini yetu, ni lazima Ijumaa nifanye exactly nilichokifanya na Rubaina. Nitajitahidi sana, naomba Mwenyezi Mungu anijalie, nitajitahidi kufanya adala katika swala la ndoa. Another question.
Ruby utampa kazi ya kuhoji?
Ruby, nimpe kazi?
Ya kuhoji Manara TV.
Ruby, kila mtu ana Mungu amemjalia chake. Ruby ni mfanyabiashara mwanamke, businesswoman. Yaani yeye uwezo wake ni katika masuala ya biashara. Kwa hiyo ana biashara zake na ataendelea nayo. Yeye yani sio hii sio mambo yake, yeye mambo yake biashara, ma makeup, sijui kuuza ma cosmetics na nini. Kwa hiyo kila mtu na kitu chake alichojaliwa. Kwa hiyo ataendelea, usimlazimishe mtu naye afanye kile ambacho sio chake.
Kwa hiyo kila mtu na jambo lake.
Maua Sama anasema jamani, Bugatti bado kuna nafasi huko na mimi niwe Rusaima. Rusaima.
Nani? Maua.
Rusaima, Maua.
Maua Sama ni mtoto.
Rusaima. Mimi nikajua Rusama.
Rusaima Maua.
Ah, si zile Rushaina Rubaina.
Ah, Maua. Ah, Rubaina kwa hiyo nataka okay. Haya Maua, nafasi ipo, sijui itakuwaje. Lakini nitakuweza wewe, nitakuweza dadangu mimi wewe. Eh, nitakuweza wewe. Musa lingine.
Mbona wewe mtu yuko na simu? Nasoma comment, nasoma maswali.
Maana kwanza akasema maswali yeye
Nasoma maswali unayoyatuma hapa, sio niko busy na simu.
anasomea maswali. Sasa ndo maana ya kuwa personal assistant.
Personal assistant.
Alafu nasema si mswati shehe, sasa mswati tena ende kuhangaika na maswali. Eh? Mokole lelo mswati hapo ende kuhangaika kushika simu maswali. Sasa ni usu hiyo. Sio kazi yangu. Eh?
Bugatti una watoto wangapi?
Na watoto watatu, wawili wa kike na mmoja wa kiume.
Mm.
Mm.
Rushaina na Rubaina, kukosea sio dhambi Bugatti.
Kukosea sio dhambi, lakini bwana, mimi kilichonishangaza yani Mungu bwana, ili afadhali mfanane majina Rushaina na Rubaina mpaka ubini Salum. Allahu akbar. Da, hapo lazima nitakuwa na kheri kubwa, sio kitu, yani sio vitu vinavyotokea mara nyingi, yani wake zako wafanane majina na ubini wao. Kwa hiyo kwangu na kila mtu lazima itakuwa very surprise. Nadhani kila mtu anashangaa, yani wafanana majina na Rushaina, hebu waambie kitu kimoja, nadhani sijui kama hilo swali umelikwepa, lakini nimeliona hapo hujanitamkia.
Mhm. Swali gani?
Umepokeaje kuwa mke mwenza na umejiandaaje kuwa second wife na unamwambiaje mke mwenzio?
Okay, mwenzangu awe na subra, aombe dua basi, na tuishi tu kwa amani.
Hutafanya kitimbi, hutamfanyia kitimbi, sunna ya Mtume, sunna ile Mungu sallallahu alaihi wasallam.
It's sunna. Kwa hiyo tukubaliane na sunna tu ya Mwenyezi Mungu basi. Na sunna ya Mtume ya
Hautafanya vitimbi.
vitimbi gani?
Yaani unajua shida ya watu wengi wakiwa wakiwenza, yani wanaenda kufight. Na nimemwambia mke wangu sitaki fighting, wote wawili sitaki fighting. As long as nyinyi wake zangu wote mna haki sawa. Na Rushaina, waambie watu wewe tabia yako. Najua wengine juzi nimeona mahali sema kwa nini kila comment anajibu anaingia kwa yani kwa nini Watanzania mmekuwa na hasadi hivi? Yani mtu simu yake, bando lake, yani mwanze kumpa, kwa nini anakatazwa?
Bando langu
Alafu wanaosema hivyo unaingia unamtukana mtu na umjui, unafanya hasadi tu bila sababu yoyote.
humjui,
Kwa hiyo mwanamke wangu haruhusiwi kucomment kwenye, yani mimi nimeweka post yangu au mtu kaandika kitu positive kuhusu sisi na harusi yetu, yeye kwenda kucomment ni shida. Ni Watanzania wajisemee Wazaramo, punguzeni tu imweke mchele, kuna mengine yawapite. Haiwezekani shehe, sasa mtawanyima watu uhuru. Kwa nini ukaolewa na dunia? Huyu nimemuoa mimi. Inawezekana vipi mtu nimuoa mimi alafu wewe ndo upange comment na wapi aende kulike au akacomment? Kwa usimpangie mamako au babako. Degres. Swali lingine,
hata mimi nitaoa tu, maana sio kwa raha hizi. Ataoa wake wawili. Vipi Ally Kamwe, mbona maswali mengi yauza Ally Kamwe unayapita? Ally Kamwe kashajibu jamani, mbona
hebu nitaje swali gani? Shida yenu mnachelewa kuingia, mnataka okay, niwaeleze kitu kimoja, labda nirudie. Mmepeana tafsiri ya uongo, yani mmetengeneza drama wenyewe, mkaiseti wenyewe, mkasema wenyewe. Ndio maana ikabidi kama wiki mbili nyuma nilisema sijawahi kuwa na tatizo na mtu yoyote, na nyinyi ndio mnatengeneza hiyo. Kuna mmoja leo kaandika mpaka kwamba mimi nimekuwa na kuwa msaidizi wa Ally Kamwe. Manara, Mnazungumza mmelewa, mmezungumza kama nani? Yanga inaye afisa habari, mtu atakayesimamia masuala ya habari. Mimi sikuajiriwa Yanga kama afisa mhamasishaji kama watu wengi wale maadui zangu wakuu wanavyoisema. Yanga iliponitangaza Serena Hotel August ile, ilisema tunamtambulisha Haji kama spokesman wa club, msemaji wa club ya Yanga, na nilitambulishwa hivyo na uongozi wa Yanga. Na wakati ule kulikuwa na afisa uhamasishaji Nugas alikuwepo na afisa habari Bumbuli, wote walikuwepo. Baadaye akaondoka Nugas, nikabaki na Bumbuli. Hivyo hivyo hivi sasa kaingia Ally Kamwe, atabaki kwamba afisa habari ni sasa hivi nimefungiwa, lakini bado mimi ni msemaji wa klabu ya Yanga nilifungiwa. That's it. Hiyo ndo uhalisia. Na hata yeye alipopewa hiyo ajira anajua kwamba yeye ni afisa habari, spokesman wa club ni mimi, na nimefanya hiyo kazi mwaka mzima, hata mwaka jana tulikuwa naye Bumbuli, na sina tatizo. Nitakuwa na tatizo la mtu anayekuja kufanya kazi ya habari. Sasa mimi sasa hivi nianze kweli Haji kupokea simu za kwenye maredio kweli jamani, eh? Hebu basi nioneni huruma, hiyo kazi nimefanya kwa muda mrefu, tumegawana majukumu. Hata wakati niko na Bumbuli anafanya hizo, anakwenda kwenye media tour nyingine, anaongea na waandishi wa habari, wakati mwingine anaongea na maredio, kazi yake hivyo hivyo ataifanya ndugu yangu wale. Msifanye kama vile mimi nina tatizo na Ali. Nawezaje? Mimi ni mkubwa sana ndugu zangu katika level hizo, eh? Msifikishe huko. Alafu kwa nini mbona nimeona wanaoshabikia kama kuwa na vita ni watu wa huku. Kuna rafiki yangu mmoja leo kaandika, unajua bwana wewe unaona Yanga hawakutaki ndio maana amemleta Ally Kamwe. Kwa hiyo alipokuwepo Bumbuli walikuwa wanamtaka. Maana Ally Kamwe kufanya kazi ya Bumbuli yule. Yaani nashangaa Watanzania sijui mmekuwa akili zenu wakati mwingine kichwani kunakuwa mmetoka ubongo, mnachukuliwa matope, mnajazwa, mnachukuliwa vinyesi, mnatolewa ubongo baadhi ya watu. Yaani anasema kwamba Yanga hakutaki bwana, ndio maana mleta Ally Kamwe. Kama nani Ally Kamwe katangazwa juzi na peji zetu jana ni kama afisa habari. Lakini mnasahau kwamba mwezi mmoja nyuma kulikuwa na afisa habari anaitwa Hassan Bumbuli. Kwa hiyo wakati ule walikuwa wanamtaka. Hiyo nafasi tumetangaza, mimi nilikuwa sijafungiwa. Au mmesahau ndugu zangu? Oh bwana, Yanga hakutaki, rudi Simba. Hivi nyinyi mnazijua raha za wananchi nyinyi? Maisha ya Yanga niache. Mimi nikuulize swali, chuma kama hiki unawezaje kukipata kama wewe usemee klabu kubwa kama Yanga Afrika? Kudadeki mwamba kama huyu unamtolea wapi uko unasemea madongo poromoko? Chuma kama hiki. Au mwangalie Rubaina, unampataje yule mwanamke kama yule? Najua nimetoa wapi
Kwa hiyo wakiwa Yanga ndo wapate nafasi.
wa shekhe huku vyuma tu mtakamili wewe oh. Mimi ni mwananchi na always wananchi tunabaki kwa wananchi, na sina tatizo lolote na Ally Kamwe, sina tatizo lolote na Priva. Msitake kutengeneza drama zenu, wala hakuna. Na kesho nitawaambia vijana, kesho wawaonye nyinyi mnaotengeneza hizo drama, maana hiyo sio kazi yangu mimi. Nitawaambia Ali, nitawaambia Priva, zungumzeni na watu wenu ambao sasa hivi wanajifanya wao wanawapenda sana. Nyinyi nani mnakuwa kila siku nyie tu kutengeneza drama? Mimi na matatizo nani? Mimi tajiri kwanza kidogo dogo katika maafisa habari wa Afrika, mimi tajiri ni mwaziri. Sasa wale wadogo zangu bwana, kuna siku wamenasa bwana, chukua mafuta. Ni vipi bwana? Mbona unatengeneza maisha magumu? Yanga hatuna mgogoro. Wale wadogo zangu watafanya kazi vizuri, na umeona kwa mfano kwenye digital wameanza vizuri. Kuna mmoja hapa nimeona kwa swali, mbona hujawapongeza? Mabibi na mabwana, kila jambo lina wakati wake. Mimi sipongezi tu hivi katika jambo kubwa kama lile, mnanifahamu utaratibu wangu. Mimi napongeza katika muktadha ambao una hadhi ya kuwakaribisha watu ambao wako katika idara yangu. Siwezi kuwapongeza kirahisi rahisi tu kama unavyotaka niandike hongera. Hapana, afadhali ingekuwa idara nyingine. Hiyo ni idara yangu mimi, alafu tena nipongeze kirahisi rahisi. Tafika wakati wake, namaliza honeymoon, nitafanya video nzuri ya kuwakaribisha, ya kuwapa support, ya kuambia maneno mazuri, ya kuwapa nguvu, na msitumie hii nafasi mkadhani kwamba tunaweza tukagombana. As long as umekuja Yanga, Mimi shekhe, ukija Yanga Afrika wewe jua utapata support full. Hayo ya nyuma mimi hanihusu tena. As long as unakuja Yanga utapata support. Na niombe, nimeona baadhi ya watu mnashambulia, unajua alikuwa sijui alikuwa Simba, wengine wanasema unajua huyu alikuwa anatuponda Yanga, sasa kama sio alituponda si hivi, alianzisha sio habari ya Mayele. Guys, acheni. Acheni, yashapita. Acheni kabisa kabisa, acheni kwa sababu haifai. Nani alikuwa anaiponda anaisema Yanga anaicharura kumzidi mimi nchi? Si mmenipokea. Na mna enjoy sasa hivi kuwa na Haji Manara. Why hiyo shida kwa wao? Acheni tusonge mbele, maisha haya hayahitaji hivyo. Hata mimi nilivyoingia tena, mimi nina bahati mbaya mke wangu, watu wengi hawajui. Mimi nilipoajiriwa Simba mara ya kwanza, watu wa Simba, mmetuletea Yanga huyo mtoto Sunday Manara hawezi kuwa, sababu yangu amecheza Yanga, hawezi kuwa Simba, huyo ni Yanga. Baadhi walipinga. Baadaye nishakaa nao miezi mitatu tu, wakanifurahia, wakanipenda, wakawa wao wakaniita Dela Boss, wakanipenda na nimeondoka. Wengi wamesikitika sana, wengine wakahama na mimi, na hao walipinga wakati naingia Simba.
Pengine wameelewana wewe.
Pia nilipokuja Yanga mwaka jana pia ilitokea hivyo hivyo, mnamleta mtu alikuwa Simba hafai, si nini. Hawa waliopinga leo wengine ndio washabiki wangu wakubwa. Kwa hiyo ni maisha. Ali Priva, karibuni Yanga Afrika. Achaneni na takataka hizo zinazoandika andika mtandaoni maneno ya kuwafitinisha. Msikubali kufitinishwa na mtu ambaye mnakuja kufanya naye kazi, mtu ambaye ana experience kuliko nyinyi, mtu ambaye anajua hii industry kuliko nyie. Nyie wadogo zangu, kuweni comfortable, mtapata kila aina ya ushirikiano ambao utawafanya nyota zenu zing'ae. Kubwa ni kwamba mnakuja kufanya kazi ya wananchi, hamji kuja kufanya kazi zetu binafsi. Yaani tunapopata majukumu haya, interest yetu iwe club. Protect at any cost club yako, ipe heshima klabu yako kila hali. Hiyo ndio sifa. Basi kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu, achaneni na hizo takataka za mitaani ambazo zina njaa. Watu wenyewe wanaomba Mungu shilingi 10 wala
No, tunaomba siku ya game. Siku ya game yetu na wale wa Sudan, usipokuja wewe, aje hata shemeji ambaye jezi ni jina lako. Na heshima yako.
tena hiyo.
Yule.
Sasa nina wasiwasi mmoja, wake zangu, kufungiwa kwangu ninyi hamuingii au ninyi mnaruhusiwa kwenda penani?
Tuulize TFF.
Sina uhakika sana, lakini kama nyinyi mnaruhusiwa, ni kweli inapendeza sana, nimeipenda sana hiyo. Itabidi wewe na Rubaina mpige majezi, Rubaina Bugatti, Rushaina Bugatti, mnaingia pale kupeperusha bendera ya Yanga. Hiyo kitu cha maana sana. Tutafanya hivyo inshallah, tuombe Mungu.
Rushaina na sio kachanga. Mbona nimeposti hapo kwenye posti zangu?
Kwani wana mtoto dhambi?
Ana miaka 2. Naona watu wote wanauza nina mtoto, nina mtoto, nina miaka mingapi, nina miaka mingapi?
Kwani wana mtoto dhambi?
Miaka yangu mbona nimeiposti?
Nisikizeni ndugu zangu, hii habari ya kwamba na mtoto, kwani nini mtegemea? Yani wanawake wenye watoto waolewi? Vile vile Waswahili bwana, mna matatizo. Wanawake wenye watoto waolewi. Mimi mwenyewe nilikuta na watoto tena wakubwa, mmoja yuko university. Mbona mshangae mimi kusema aje na watoto? Rushaina yes ana mtoto. Mtoto wake ana miaka 2.
Wanasema ni kachanga, nimekatelekeza.
Uongo, wanakuwa inabidi kwanza kuna picha yangu moja nzuri nimepiga.
Mbona kuna video umembeba mtoto hawajamuona?
Nimembeba mtoto. Na kesho nitaposti picha niko na roho. Nitapiga naye, nitaiposti muone. Hata miaka, hata angekuwa ana mtoto sio mchanga, hata angekuwa na mtoto ana wiki.
Muone.
Kwani ndo anakatazwa kuolewa? Kwani alikuwa na mtoto dhambi kuolewa? Nyie hapo wengi hapo. Mama zenu wameolewa wakati wengine wana watoto watatu, baba zenu wameoa na watoto watano, dada zenu wengi hapo wanawake wengine mmeolewa na watoto wanne watatu. Iwe ajabu kwa Rushaina kuwa na mtoto? Kwani dhambi kuwa na mtoto? Ha? Acheni bwana, hebu zungumzeni yalokuwa mema. Eti kuwa na mtoto.
Na sijaona kama umeposti miaka yako.
Au unaona udonge nataka nikuoe wewe?
Nimeposti miaka yangu.
Miaka yake umri.
Eh. Yogo namzungumziaje?
Kwanza nini umri wako?
Yogo namzungumziaje? Ni mzungumziaje jamani? Alafu si nimeshaongea kuhusu huyo jamaa.
Na si sawa kumtaja Yogo mbele ya mume wangu.
Wao wanadhani kwa kufanya hivyo. Jamani, msitake kupambanisha vitu ambavyo havipo. Past, kila mwanadamu ana past zake.
Kila mtu ana pasti zake, yeah.
Yaani kila mtu ana past. Hata wewe unao comment, wewe unaoangalia una past zako. Aidha nyingine nzuri, nyingine mbaya. Kila mwanadamu. Hupaswi kufanya past zako ni sehemu ya maisha yako, utaumia. Yaani huyo past is past, ishapita.
Past is past. You have to focus na future, na pleasant, present and future.
Kabisa, vipi future yako uanze hivi. Mimi yeye nazungumzia habari ya huyo mtu wake. Mbona mimi amsemi past zangu? Yaani mimi nina past mbaya kuliko huyo mara milioni 8. Na huyu amezi accept. Itakuwa yeye kwa mimi nilitaka niwe mwanamke aina gani? Past zake tu, wala mimi hazinisumbui. Bibi, wasikuhangaishe. As long as umeolewa na El Bugatti, hapo umefika. Waache porojo.
Wanauliza watoto wazuri unawatoleaga wapi?
Hamna bwana, hamna. Ni wakati Yanga, lakini la pili bibi na bahati, lakini kubwa qadar, uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ah, Yanga. Si uliwaambia Yanga. Kadar.
Hiyo qadar, umezungumza jambo kubwa, yes. Mungu wakati mwingine anakupa muwe huyu, unaona jicho usema mimi huyu ni personal assistant wangu. Imagine siku zote sinaoa, nishamwacha mwanamke nani kama msaidizi wangu, sijawahi, lakini kuna siku sasa, Rushaina, kwa nini sikuoe? Akaambia what? Unajua hizi stuka zao za kike, sasa what? Za mbwembe mbwembe. Nikamwambia ni kwa nini sikuoe? Nini? Tena wakati huo waambie ulikuwa unahitaji jina gani? Waambie mahali.
Mahali.
Sasa mimi kwetu Kariakoo umaarufu wangu, vijana wangu wengi au watu wengi wananiita mahali. Wananiita mahali mie. Nikamwambia wewe, why not? Kweli, hapa kweli ni kweli. Mtu anayekujua sana hahitaji majawabu, yani hahitaji fikra. Okay, it's fine. Yes. That's the process. That's it.
Umempendea nini Haji? Utu na utulivu.
Watu wa mitandaoni wakishaniona
Ana utu na utulivu. Ndio maana nikampenda.
hawaamini kwa sababu wanavyoona msemaji wa klabu wanajuaga aje. Bahati mbaya sana mimi nikimaliza hapa hii Insta live,
Na hana hela, naomba nimalizie nikumbushie, hana hela.
wengi wanajua Haji itakuwa anasema kweli mpaka kwa wake zake. Mimi usemaji wangu kwenye kazi hapa nikimaliza period, mke wangu mwenyewe mpaka sauti yangu anaitafuta. Kwa hiyo mimi ninafanya pale kwenye kazi nitasema, nikimaliza wake zangu, ndio maana wake zangu ukiwa au mtu ananijua kwamba Haji msemaji kweli, si mbona Haji mpole sana. Kazini sio mpole, yaani hapa mimi sio mpole, lakini nikitoka hapa mimi ni mtu very calm, msikivu, sina vikaka, sio muongeaji. Kwanza mtu nisomzoea mimi hawezi kuisikia sauti yangu, hawezi akakaa na mimi hapa tukapiga story haipati.
Eti kwa hiyo Haji Manara kapu. Hana hela.
Mimi kapuko rofa tu, naomba Mungu tu.
Muomba Mungu.
Muomba Mungu tu kama wewe, anaomba Mungu tu, ya Rabbi nistiri leo nile basi natokea riziki na kula.
Muomba Mungu.
Ya Rabbi leo nistiri nitopeke mtoto hospitali natokea riziki. Hai, sina favor yote. Sijawahi kuwa tajiri. Msinitafutie magomvi na TRA ndugu zangu. Maana kishatangaza leo tajiri TRA kesho anaweza kuletea nani hapa mkazimia. Swali lingine.
Naomba kujua Haji, unaiwazia nini Yanga na unaiona wapi Yanga siku zijazo?
I have a dream. Yanga itakuwa moja ya klabu tajiri sana Afrika baada ya miaka michache ijayo. Yanga itakuwa timu ya kwanza kutoka Afrika Mashariki kushinda Champions League ya Afrika. Si lazima iwe mwaka huu, si lazima iwe mwakani, lakini dreams zangu zinaniambia hivyo. Najua vizuri mipango thabiti ya uongozi wa klabu ya Yanga chini ya Hersi Said. Najua mipango na mikakati madhubuti ya mfadhili wetu na mdhamini wetu na mwekezaji wetu Ghalib Said Mohamed, na nayaona maono yao wapi wanayapeleka Yanga. Najua Haiwezi kueleweka leo, hasa kwa washabiki wa upande wa pili, lakini hifadhi maneno haya. Yanga itakuwa klabu ya kwanza kutoka Afrika Mashariki kushinda taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Na waahidi hilo jambo leo, lishikeni. Mwezi kama huu mwaka jana niliwaahidi Yanga itakwenda kushinda makombe yote matatu ya Tanzania. Tumefanya hivyo. Hamtaki kujikumbusha tu, yani mnajitia kama hamnazo hivi. Naona kama niliyaona mipango ya mwanzo wa msimu, na nawaambia tena, msimu huu Yanga inakwenda kushinda tena back to back ubingwa wa ligi kuu, FA, na mwaka huu hata Mapinduzi tutasema hili ni haliwahusu manyonyo, haliwahusu, tutawanyang'anya.
Na kuna mtu anauliza, muulize Gogati vipi dawa ya Manyonyo FC kashaitayarisha dawa gani?
Mi sijui, lakini hawa shughuli yao ndogo, na wajua kama nimewazamie, yaani hawa nawajua kama nimewazaa.
Mm.
Ndio maana mi katika mechi rahisi sasa hivi, yaani mi sasa hivi ile mechi na Ihefu imesogezwa mbele, mkiwa mtu kucheze na Ihefu kesho nadhani tarehe 29 imesogezwa mbele.
Mm.
Ilikuwa inanitisha zaidi kuliko mechi ya Yanga na Manyonyo mwezi wa 10. Yaani sijui nilikuwa na hofu na hii mechi
Kwa nini manyonyo?
Manyonyo, kwa sababu unajua amejiita yule msemaji wao aliita nyonyo, sijui kuna lugha nyonyo nyonyo, yaani lugha za ile nyimbo nini alisema upo nyonyo.
Manyonyo au?
Sikutamka maneno yale, mtoto wa kiume haramu. Kuna lugha ukisema tu automatically umeretard au umekuwa wale wale, umekuwa yaani ukitamka kuna maneno huwezi kusema mtu madhubuti kusema nyonyo lugha.
Haji, tuambie wake zako kila mmoja anaishi kwake au anaishi pamoja?
Mimi bwana, mke wangu mmoja anaishi Masaki, mke mkubwa, mke mwingine anaishi Mikocheni. Lakini nimeona kuna haja na hoja ya kuwachukua watu wawili, mmoja atakaa ghorofa ya pili ya kwanza, mmoja ghorofa ya pili. Mimi nitakuwa niko chini, wake zangu watakuwa wananifuata wao.
King Mswati.
Sasa hiyo yaani mimi sendi kwa mke, ghorofa ya pili sendi, wala ghorofa ya kwanza sendi. Mwenye zamu yake anakuja ground floor, anamfuata mume. Hiyo ndio utaratibu ambao, kwa hiyo namalizia tu, hata dini inaruhusu.
Utaratibu wa Kiislamu au?
Kwa hiyo namalizia tu kamjengo, nikimaliza nadhani basi tachukua wote, mmoja anakaa ghorofa ya pili, wewe utachagua ya kwanza au ya pili, mwenzio utachagua ya kwanza au ya pili, mwenyewe al-akhi Sheikh
Mswati.
Mkhololelo King Balibaliba
Haji, mshauri Diamond aoe na yeye.
Diamond bwana, juzi kaandika kwenye comment, umeona kwenye page yangu, kasema naye anakaribia soon, lakini kile kidume mpaka kija kuoa, yani yule bwana, shida ya, unajua shida ya Diamond naijua mimi, namuelewa vizuri.
Mhm.
Diamond ni mwanamume ambaye anapenda uhuru na wanawake huwa hawapendi kutoa uhuru. Diamond sio mwanamume ambaye anapokea simu, uko wapi? Yaani nimeshamsoma rafiki yangu, hawezi kustahimili hizo karaha, lakini nimemwambia tafuta anayekujua kwamba mume wangu apendi hili, apendi hili, apendi hili. Utaishi hivyo bachelor mpaka lini? Na sasa hivi pale ndo umri sahihi wa kuoa. Naendelea na mimi kumbusti, kumshawishi au na unajua faida moja ya ambayo mimi naiona Diamond akioa, kuna baadhi ya vitu ataviongeza, ataongeza utulivu zaidi. Unajua Diamond, kama kuna mtu anafanya kazi ninayemjua mimi, yani mtu mfanyaji kazi, kama watu wanadhani Diamond ni mtu wa starehe, jamaa, yani kwa mfano kama saizi leo yuko Uingereza, na hakika saizi Diamond yuko studio, na hakika 100%.
Hatoki pale mpaka saa 10 alfajiri every day. Huyu watu nadhani kwa watu maarufu jamani, hard worker. Ndio maana kumuona Diamond Element sijui kwenye club zetu sijui maisha sijui wapi, kwa mwaka unaweza kumuona mara moja au mara mbili. Jamaa anafanya kazi sana. Sasa akioa ndio atazidi, kwa sababu yani yule unajua alijiandaa kuwa yeye maarufu, na uwezi kuwa maarufu afu ukawa ize ize, mara unaonekana huku mara uko huku mara uko huku. Kwa hiyo mimi namuombea ndugu yangu, oa, unao michepuko naijua unayo, naijua mimi ile official kabisa, ile official sasa hivi ambayo tunaenda nayo mke wangu daima anazima hivi. Siku moja nilimtania, kwa nini tusivioe vyote kwa wakati mmoja? Mwanzo ukafanya asubuhi, mchana tukaoa hapa.
Kwa hiyo ana vyumba vingi.
Vyuma viwili anavyo official. Mmoja tukaoa mchana, mwingine tukaoa jioni. Siku ya pili tukafanya reception tena kwa ukubwa wake, tukaomba Benjamin Mkapa, tukafanya reception ya kitaifa pale, tukafunga matenti, tukafunga, dunia ikajua kama kuna kiumbe kinaoa leo. Sheikh, chukua vyuma vyote viwili, tutavuka, tutachukua kitu, tutakwenda nacho hapa, tutafenti, tutamaliza na kingine. Basi siku ya pili tukafanya reception ya kitaifa.
Naomba mshauri wa Dimples.
Omi hawezi kuoa. Huyo ndo mwingine hawezi kuoa. Maana huyu ndo kabisa, afadhali Odebo anashaurika. Huyo hawezi kwa sababu kitu kimoja, Omi atapata tabu na mwanamke. Unajua kwa sababu gani mke wangu?
Mhm.
Omi anaoga mara 7 kwa siku. Anabadilisha nguo mara 20 kwa siku. Omi akikaa kwenye kioo 2 hours 3 Omi kama mna miadi saa 6 ili aoge na atoke, inabidi aanze kujitayarisha saa 2 asubuhi.
Mhm.
Wallahi nakwambia kila siku anachelewa. Koko juzi usimuona kwenye harusi kachelewa. Na anajua harusi tumekubaliana magharibi, hajawahi kuwahi kokote. Sasa huyu hawezi kuoa kwa sababu hamna mwanamke atakayemvumilia, kwa sababu anakaa kwenye dressing table masaa mengi kuliko atakuwa mkeo.
Jamani, jamani.
Wewe Omi
Kwa hiyo Mara akakuwa dressing table.
mama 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 mama, sijaona mtu anayejipenda duniani kama Omi. Sasa mwanamke gani ataweza? Anavaa nguo 20, wakati mwingine anabadilisha nguo asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana. Omi akienda safari ya siku 3 anaondoka na Samsonite 2 kubwa zile. Safari ya siku 3, jinzi 20, suti 3, begi moja la viatu tu. Hawezi kuoa abadan mpaka kiama. Huyo haoi, hawezi, never. Wala na akioa mje kuniita mbwa. Swali lingine.
Makonde ni nani? Anakuzungumzia.
Na
Makonde anakuzungumzia FM ni nani?
sitaki kumzungumzia mtu anayezungumza. Sasa mimi tena watu wanaozungumzia kila siku kwenye maredio, ndugu yangu, na mimi nikawa nawazungumza hapa, sinawapa maili. Haji ni content, unajua. Hivi wewe kwa mimi singekuwa content, ungekuwa kila siku wajadili kwenye redio yao.
Hadi wewe ni kiki.
Yaani mimi ni kiki. Kwa hiyo lazima uzungumzie, lazima wataje. Kwa hiyo mimi na waendelee tu, wala wasipate tabu. Sababu wananiongezea umaarufu every day wakiamka. Na mimi ningeshauri kipindi wabadilishe jina, kiitwe Manara Sports nini sijui, maana ndio itakuwa sawa. Haiwezekani kila siku Haji Manara, kila siku Haji Manara, kila siku. Lakini kosa sio lao, kosa la mfuga mbwa.
Mke anachati na jamani,
Mfuga mbwa ndio mwenye
nimesema nasoma comments chati, mtu mke anachati na watu wa Insta.
wanakwambia nini? Hebu waambie unachokifanya, waonyeshe hivi kwenye
Nasoma comments zenu, nasoma comments zenu, si chati.
unajua nini? Walisema ile juzi nimeona, oh, sijui kwa nini ali ignore alipotambulishwa, kwa hiyo wanataka kupata kama vile watu sare. Sheikh, nini mfano mimi sio kwa wiki wengi unajua mnaniona tu mitandaoni mnanichukulia poa.
Kwa hiyo mimi tumuite Bachelor Sugu
Sio Bachela Sugu, baba yake Bachela Sugu ndio yule mwenyewe sasa.
au babu.
Yule ni babu Bachela. Haoi mpaka kiama. Akiona mkomeni mje kuniita mbwa. Nasibu anaweza kuja kuoa. Na inshallah tamwombea dua, ataoa, inshallah, ataoa.
Ataoa inshallah, amin.
Nasibu ataoa, no doubt about it. Lakini Omi Hapa mje mnitoboe huku, mnitoboe, mnikate na miguu, mnikate na kichwa, mkatufikie. Oya oya, thubutu. Sasa mwanamke hamwezi, atakuwa Omi magana Omi ile picha yenyewe hawezi kuposti mpaka kwanza iwekwe vizuri kidogo, itiwe nakshi, itiwe bwebwe, itiwe pilipili, kachumbari, ndo anawachia watu. Omari Nyembo, mtoto wa Kinyamwezi, nipe habari mke wangu.
Eti kwa nini usimuone na CEO wa Manyonyo?
Ah, jamani, hebu mwacheni dada wa watu wapumzike, mwacheni, mwacheni, tumpe heshima yake kama binadamu. Mi sipendi kuzungumzia watu kama unajua sisi binadamu tunaishi, tunakoseana, tunaishi, tunatakiwa tusonge mbele. Maisha hatakiwi kuwa na mi si aina ya watu wengi. Shida yenu nadhani mi hadi mtu wa visasi, yani hamnijui nyinyi, yani ndio maana watu mnaona sorry, mnapambana sana na watu wanaonijua, yani mmetengeneza kaka kikundi chenu hivi mkidhani mimi siwezi kumsema vibaya yule, hata kama tuligombana, hata kama mimi niliondoka Simba, hata kama iweje. Ndio maana nashiriki kwenye msiba, kafiwa, nimekwenda kwa Babra baba yake, nimeshiriki msiba wa mama yake, nimekwenda makaburini Kisutu kama binadamu. Kwa hiyo msidhani kwa mimi eti namwekea hapa, hapana. Yani hiyo hapana. Mpeni heshima yake kama binadamu, mpeni heshima yake kama mtendaji wa klabu, na mpeni heshima yake kama mwanamke. Msifike mahali ambapo tukavua heshima za watu kwa sababu ya mpira.
Msaidizi, swali langu ni tutakuona tena ama ndo basi? Mke wa mtu hamtakiwi kumuonaona.
Wameona
Meneja, kazi zipo Manara TV. Tumeni
zile email, alafu mbona wengi walituma, wengine walituma wengi.
tumeni nini walituma ya tumeni nini CV zenu.
Kwa hiyo alafu mi sikatazi watu kwenda DM kwa mke wangu, kwa sababu hii simu ya mke wangu ni sishikaji, na yeye anashika. Mi mke wangu ruhusa kuchezea simu yangu, sababu mimi najiamini. Mi sishiki simu yake kwa sababu sipendi, yani mi sipendi kwa nini nijitese? Mi sipendi kupekuana pekuana na mwanamke, sina utaratibu huo. Lakini basi mnapotuma DM mjue kwamba pamoja kwamba sishiki mimi kwa sababu ni Sharifu, wewe ukituma tu DM ujue huko najiconnect kwangu.
Sharif Majini.
Sharifu Majini ndo mimi. Sasa ole wenu, nimeona juzi kuna watu yani mnatuma tuma VDM ni shekhe, wewe tafuta fedha, DM ya nini? Mzigo wenyewe ni hii. Kuna mmoja akamtumia DM mke wangu, nikasema ngoja ni muangalie, na muangalie yule mtu mzigo shikumiana kaka kapa Mungu pa Mungu, wewe ndugu yangu wewe, hivyo sasa wanakuwa wazuri na nani tu hivi hivi, tafuta fedha wewe, fedha mzigo huna hata mbuni, sawa ndio maana utasikia mtu anakuja akifua kaa nyumba, huyo hataki mtu kifua kaa nyumba, huyo anataka tu apate raha, starehe, apewe maneno mazuri, aliwaziwe, ajihisi yeye ni malkia.
Mzigo ni hii. Mwomba Mungu.
Mwanamke sifa yake atakiwa ajihisi mimi ni malkia ndani ya nyumba. Basi ukishaweza hilo tu, mengine yote ni ziada.
Bungeti, kwa nini huwezi kuishi na mke mmoja?
Naam. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Mwenyezi Mungu kaanza hivyo, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni kutokana na kilichowapendezesha miongoni mwa wanawake. Mwenyezi Mungu ameanza na mathna, wake wawili, wa thulatha au wake watatu, wa rubaa au wake wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, basi kama hamwezi kufanya uadilifu oweni mke mmoja. Lakini Mungu alitaka tuanze na namba 2 au namba 3 au namba 4. Lakini kama huwezi kufanya uadilifu kama Haji Manara au kama watu wenye wake wawili au watatu au wanne, Mungu anasema oweni mmoja. Kwa hiyo kama unaweza kufanya uadilifu, Mungu anapenda zaidi, kwa sababu angeweza kusema oweni mke mmoja au wawili au watatu. Mungu kaanza na oweni miongoni mwa wanawake, kaanza na wake wawili au watatu au wanne. Kama hamwezi kufanya uadilifu, fa in khiftum alla ta'dilu, ndio anasema fawahida, oweni mmoja. Kwa hiyo mimi Na kwenda gia ile ile. Bahati nzuri wake zangu hawa ndio ukomo. Mama, wallahi siwaachi, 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 nimekusudia siwaachi. Kwanza nimechoka kuoa, lakini juzi mama yangu kaniambia ukifanya tena harusi usitegemee mimi nije, na mimi sina jambo ninaloweza kufanya bila mama yangu mzazi. Kwa hiyo siwezi kumkhalifu mama yangu, siwezi abadan, siwezi. Mama yangu amehangaika na mimi for long, amepambana maisha yangu mpaka hapa nilipo kwa nguvu kubwa, ametumia energy, amefanya yeye na baba yangu, lakini kwa muda mrefu nimeishi na mama, amepambana. Yani najua nikiumwa mimi mama yangu, pamoja na kwamba nimeoa, nawapa siri, nikiumwa mama yangu anatoka nyumbani kwake anakuja kukaa kwangu, hata mafua. Yani hiyo level ya mimi na mama yangu tulivyo very close. Na juzi nimemsikia amesema hii ndiyo ndoa ya mwisho, sitakwenda tena katika ndoa ya Haji. Na ameshiriki kwa sababu ni mzazi. Mzazi lazima muunge mkono mtoto wako, na kwa sababu sifanyi jambo la kishetani, naoa, sio kwamba ninazini katika jambo la zinaa, hawezi kushiriki. Lakini kasema pamoja na kwamba kweli, lakini hii sasa inatosha. Kwa hiyo na mimi niombeni dua, hawa wake zangu wazuri, wake zangu bado wasichana, wake zangu watulivu, wake zangu wanajua dini yao, wanajua maadili yao. Kwa nini sasa nisihangaike, nihangaike? Kwa nini nisibaki? Kwa hiyo naombeni dua na msiseme waje anaoa sana sijui nini nini. Watu wengine unajua mna mambo ya khanifu khanifu. Wewe unaniambia mimi una vimada watano, mimi mwenye wake wawili, wewe na mahawara watano. Wewe unaniambia mimi una mabwana sita, una bwana Magomeni, una bwana Manzese, una bwana kwa Mtipura. Unalalamika mimi kunaoa sana na unaochezea tu wanawake. Wewe unaochezea tu wanaume, una mabwana sita, una kidumu, una kibeti, una ni vipi akhi? Nani aula zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu?
Shemeji yetu timu gani?
Young Africans. Nani mbora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu? Mimi mwenye wake wawili au mnooa sana, au wewe ambaye huna mume au mke hata mmoja na una vimada na michepuko sita? Nani mbora kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mungu wako? Acheni unafiki nini? Acheni unafiki. Acheni unafiki. Mnaojitia nyinyi, mnajitia huyu kila siku anaoa. Juzi tukataka kumuoa, mnaifaka vile mna huruma sana, au nyinyi ndio mna mapenzi sana na familia yangu mimi kuliko nyinyi. Nyinyi wewe hapo ulipo una vimada saba. Una vimada saba. Unazungumzia mimi wake zangu wawili. Haya, mimi nina kimada. Nacho kimada, atoke mwanamke mmoja aseme mimi ni kimada wa Haji Manara. Atoke, yupo? Hayupo. Mimi na kweli nimeoa wake watano katika maisha yangu, it's fine. Sasa wewe wake watano ulioa, wengine nimewaacha, wawili mabaki nao. Wewe katika maisha yako ushafanya zinaa zaidi ya mara elfu. Mimi sihusiki na zinaa. Sihusiki. Mungu ameniweka mbali, amenivua na mabalaa ya zinaa. Wewe unakaa unazungumza maneno tu pembeni pembeni. Bora mimi nimeoa na nimenyooka. Wewe unaozini mbele ya Mwenyezi Mungu una adhabu, na duniani una adhabu.
Okay.
Pumbavu. Lete maneno kwa. Tuna dakika 5 extra za kubaki live.
Kachukua fomu ya urais.
Hapana, mimi sasa hivi nina plan zangu. Mungu akijalia 2025 na plan, sio rahisi kuisema hivi sasa, lakini na plan zangu.
Umempigia nini Rushaina?
Rushaina kwanza ananijua, ni rahisi kucope na mimi. Anajua nikasirika, anajua nikifurahi, anazijua mood zangu. Lakini Rushaina ni mcheshi. Mimi nikiwa nyumbani kama nilivyowaambia, sio mzungumzaji sana. Kwa hiyo nahitaji mwanamke ambaye kidogo yuko active ya kunifanya niwe live. Na mimi mtu wa kukaa sana nyumbani. Msichokijua Tanzania, mimi sio mtu wa mabaa, sijui kuna maklabu, sijui kukaa na vijiwe. Mimi maisha yangu kwa kazini nyumbani kwangu. Sasa pale nyumbani lazima nipate mwanamke mchangamfu, lakini sio hivyo tu, mzuri. Sababu ukirudi nyumbani umechoka, huwezi tena ukakuta mwanamke kakaa sawa, tuseme kwamba yani tunawasema watu wabaya, lakini ndio lazima uoe mwanamke mzuri.
Mapambo.
Tuseme mtu akaa nyumbani, sasa ukishakuwa na mwanamke pale kituko, shehe, utaikimbia nyumba. Na mimi sipendi kukimbia nyumba, napenda nikije nione mwanamke kajipamba mzuri, Chuma kama hiki shekhe, na tumeambiwa mkitaka kuoa oeni miongoni mwa sifa mojawapo wa jamaliha na uzuri wake. Yani wewe unaona huyu, mimi namuona mke wangu mzuri, nawaona wake zangu wazuri, mashallah.
Mashallah.
Sasa tena nikae nihangaike na nini? Kwa hiyo mimi moja ya sifa zake pamoja na hizo, ana quality, ana quality ya Bugatti. Yes, sio kila mwanamke anaweza kuwa na Bugatti. Kuna mwingine Bugatti atakuwa tabakia kwa madada zake na mashemeji na marafiki wengine. Kaomba Mungu wenzangu, quality. Nimezingatia vigezo vingi, lakini kubwa ana standard na quality ya kuwa mke wa El Bugatti.
Mpe ajira na ndogo.
Mandonga nitamchukua Mandonga mtu kwa sababu anachangamsha ngumi. Watu juzi muona wamemponda si nini nini. Acheni watu wafanye kazi zao bwana. Wewe mbona uwezo unapigana hivi? Wa Tanzania basi kila kitu kupondana tu. Wewe unaweza kuingia kwenye ring pale namponda mtu, wewe kucheza mwenyewe. Wewe si kazi ya kulipa, una kifua au unaumwa, mbavu zimeshakatika, una pumu, una fitma, una kifaduro, kwenda kumponda mtu anatafuta riziki yake. Mnaonea donge, hata yule Mandonga mnamuonea donge, mnamponda nini? Mandonga, sikiza kwambia ndugu yangu, pambana, pambana. Umetafuta mwenyewe maisha yako, umeamua kucheza boxing, zimeanza kukuonyesha mwelekeo wa maisha. Usihangaike na hawa mapimbi wanakuponda. We pambana, ushinde kama ulivyosema mwenyewe, mshindi wewe, upigwe mshindi wewe. Ndio style uchagua. Na amechangamsha ngumi. Wengine hapa, huyu mke wangu alikuwa hajawahi kuangalia ngumi. Juzi analazimisha bwana Matuwai fighting ya Mandonga. Hebu imagine, na familia nyingi sasa hivi zinaangalia ngumi, Tuwai fighting ya Mandonga. Kachangamsha ngumi no matter what.
Ndogo ya mtu kazi.
Mandonga mtu kazi, leo mnataka kuanza kumponda Mandonga. Pambana mwanangu, nikirudi honeymoon nitakuita na zawadi yako nzuri. Nimekununulia gloves za maana, nimeziagizia UK. Hizo gloves kwanza ukipeleka hivi automatically inaingia kwenye uppercut. Yaani hizo zina kama zina spring kule mbele.
Mikataba zetu zishaisha.
Tunawapa extra dakika 5, anasema mke wangu zimeisha, tumechoka. Nataka kwenda kulala, ndio tuko honeymoon. Msisahau, don't forget about it. Unasemaje? Kuna swali?
Namna
Hamna swali. Kuna pongezi au kuna nini?
pongezi zipo kibao, tunashukuru kwa pongezi zenu, asanteni.
Pongezi. Basi wape neno la mwisho mke wangu. Wape neno na mimi niwape neno la mwisho tufunge Insta live.
Neno la mwisho.
Zungumza nao. Unasikia? Waambie kitu washabiki. Wape shukrani ya mwisho na mimi nikupe shukrani ya mwisho.
Nashukuru kwa pongezi, mapenzi na kila kitu. Shukran. Allah awajalie pia wale mliotuombea dua nzuri na mbaya, awajalie kila la kheri inshallah.
Amin, amin, amin. Na sisi tunasema tuombe tu watu ambao wanaongea vitu vibaya, basi sisi tuwasamehe, sababu hao ni waja wa Mwenyezi Mungu, hawajui walifanyalo. Na wale ambao wanatuombea dua njema, Mwenyezi Mungu aibariki dua yao, inshallah tuna ndoa ya kheri.
Amin.
Inshallah tuishi maisha marefu yenye furaha, maisha yenye fanaka. Haya jamani, ndugu zangu, asanteni sana. Good night, nawapenda. Mungu awabariki, tuko pamoja insha Allah. Tuombeane dua, tuombeane uzima.
Haujataja jina langu la Rush Bugatti.
Ni sawa bwana. Yes, Rush Bugatti.
Haujataja vizuri.
Rush Bugatti, Rush. Kiss me baby.
No kissing kwenye kamera.
We, usiniletee zile zako za kukataga simu. Nitakuburuza.
No kissing kwenye kamera.
Sio kisi za zile kisi za nani za kweli kweli. Si thubutu. We, Waswahili sio watakuwa wanaichukua ile video wanaruka nayo. Ndugu yangu, nampenda mke wangu.
Sawa.
Na waahidi kama nilivyowaambia, maisha mafupi, maisha marefu, lakini vyovyote atakavyokuwa Mungu ametuandikia atakuwa ni furaha na baraka.
Amin.
Have a good night. Tunawapenda sana.
We love you.
I love you. Wananchi, iwe jua iwe mvua, iwe jua iwe mvua. Thanks a lot. Eh? Asante. Good night.